Kufa hiyo usiku, Mwiti.
Unakufia nini? Si uni text. Wewe kwani mimi ni bwanako? Hata kama unakufa mimi ni bwanako. Ukaona ufikirie Mwiti kwanza. Hata usipigie Kanyari wa kwanza.
Yeah, na kama nilikuwa na What if I was dying? Mwiti, you should not be reacting. Kama wewe hata
No, no, siku react Kawira, tukue logic. Na unapiga simu na inakupigia, unaniambia hello, akini nimekumiss. Na unakata kata tena simu, unapiga tena. Hello, akini nimekumiss. Sasa nimelala. Nimelala sasa nimelala. Kila wakati unanipigia pigia tu. Shida yako inakuanga nini?
Aki unajua Mwiti, like huwa nakumiss sana. That unaonanga nikikusumbua.
Kama si ile ilikuwa unaniambia ati nimeshindwa kulala na mimi nimelala. Ati Mwiti nimeshindwa kulala.
Sasa kama umelala, si mimi nimeshindwa kulala.
Kawira unakuanga na wazimu saa zingine.
Wala imagine, I swear Mwiti, unajua hiyo siku sikuwa nalala, like I was just thinking about you for real.
Oh, what were you thinking about me?
Ni nyege, sio nyege, for real. Mwiti, unajua wale nilishindwa kulala for real.
Okay. What are you thinking about me?
See, I was just thinking about you that day of Anna, how romantic you are.
I swear.
Aki wale mimi ni chizi.
I swear Kikawira.
Mwiti, nakuanga umeniroga ama?
Wewe like nilikuwa mromantic aje?
Kwanza vile ulikuwa unanishika kiuno tukidance.
Wewe si uja sasa lazima vitu zingine useme kwani. Wewe Kawira nakwambia ndio maana niache nikwambie ndio maana siwezi fanya kitu na wewe. Wewe acha nikwambie.
Imagine yes, you know Mwiti,
Wewe tunaweza kuja mechi nisikie kesho yako umefungua kamera. Mwiti ali ni nini?
mi ni kama kina Cindy, sikiza Mwiti.
We! Guys, this is the reason why siwezi fanya kitu na Kawira guys.
Unaona vitu kama hizo ni vitu ya ni normal. Si tulikuwa kwa watu na si walikuwa wanaona.
Ndio nitanga okay, walikuwa naona sikatai, lakini unajua kwa nini nilikuwa avoid hata nikasema siendi enda home na wewe. Na siwezi enda kulewa na wewe, nilikuwa avoid, nilijua utakuja TikTok uanze drama.
Kwani siendangi kulewa na kina Nihan na kina
No, unaweza enda kwenda nao. Na unajua mimi ningelewa tungeenda na wewe kwako.
Si tungeenda hoteli.
Mimi hufuata mtu. Sasa wewe tungeenda huko, maybe tufanye vitu zetu kesho asubuhi uamke. Mwiti, Mwiti, Mwiti.
You think me I'm on social media?
Mwiti.
I don't. I don't.
Eh, utakuwa unaweza nianika.
Mi hata natembea na watu wakubwa sana Mwiti nijui na siwezi watu hata wako kwa politics na najua masiri za watu huku nje. Mi I'm very secretive. Mi si kama wakina CD.
Oh, kwa hivyo unatembeanga na watu wengi.
Like si kutembea hiyo unafikiria.
Oh, ashawo.
Mwiti, si hiyo unafikiria hata si hiyo, like not like that.
Unatembea na mapoliticians, unatembea na waje.
Not the way you think.
Yeah.
Not about sex.
Yeah. Yeah, unatembea nao aje.
Even in hata biashara Mwiti, businesses.
Yeah.
Si lazima ukuwa unafanya ujinga.
Yeah.
So that's what I mean. Mi natembea naendanga na mabeshte wangu wa maboyfriend wao ni watu wa politics. But mi si mtu maudhi. I'm very
Oh. Kwa hivyo uko very secretive.
yeah.
Haya ni sawa basi, the 14th iko next week. Sasa unasema aje?
So wewe unaniambia aje?
Sasa wewe ni either uniambie kama tuna book train to make it cheaper. Alafu tutafute ka room penye akina MC Chris watakuwa karibu to reduce hizo cost zote za nini.
Okay. So tufanye aje?
Yeah.
Aha. Acha nitapigia nani Pretuma na asimamie food alafu
Eh, hapana, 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 usipigie Pretty Woman, usipigie mtu wowote. Say I'm the man. I'm taking my lovely beautiful girlfriend out.
ah. So unanipeleka wapi? Mwiti, hebu tu agree.
Sina kupeleka no, si lazima ikuwe the most expensive thing. Kwani lazima tuende kwa five star hotel? Hata nikikupeleka, hata nikitaka kukupeleka kwa place ya nyama choma, si bora ni Valentine.
No. Sawa, hebu ni unblock sahi na uachange masira.
Ya hakuna cha kupigia Pretty Woman. Usikuwe hivyo kila wakati tunapigia mtu, unapigia hao watu shwali.
Kuna mtu anasema atatulipia ndege. Flex.
Ya na.